Ipinda Online TV tumetembelea usharika wa Isuba KKKT Dayosisi ya Konde ambapo waumini wamemfukuza mchungaji na pia ndiyo usharika wa nyumbani kwa aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Konde Mchungaji Edward Johnson Mwaikali ambaye inasadikika kuwa ndiye chanzo kikubwa cha mgogoro unaoendelea Dayosisi ya Konde. Katika eneo hili tulikosa ushirikiano na tukahamia katika eneo ambalo Wasamaria wema walimstiri mchungaji aliyefukuzwa huko.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari yako mama?
Salama za hapa.
Njema tu. Karibu.
Asante. Kuna tetesi ambazo tumezisikia kwamba huko ulikotoka Isuba umefukuzwa, umetolewa vitu vyako nje.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tulitaka kujua, je, hizo habari ni za kweli ama ni uzushi tu wa watu?
Mimi naitwa Mchungaji Mathayo Pamesa Mwantemani. Kwanza hizo habari ni za kweli, ndio maana mmenikuta mahali hapa. Ilikuwa jana muda wa saa 2, katibu wangu muda wa saa 3 kasoro, katibu akaniambia, katibu wangu kiongozi wa sharika ananiambia kwamba vijana wamejipanga kukufukuza. Nikasema kwa ajili ya nini? Akasema sijui. Basi mimi nikasema waje, kama wamepanga kunifukuza waje wanifukuze. Sasa mimi nimejiandaa, niko na ugeni, tumejiandaa kwenda ibadani. Sasa vijana nikashangaa wananizuia mlangoni kwamba mchungaji Mwantemani hapa sisi hatukutaki, sababu hawaelezi ambazo hawanitaki, kwamba mimi Isuba sijafanya kazi yoyote. Jengo walio lile la kuabudia aliyejenga ni mchungaji marehemu Mwakubali. Mimi hakuna kazi niliyoifanya, mimi ndio nimemsababisha kumwachisha kazi aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Konde Daktari Edward Johnson Mwaikali, pamoja na kwa kuwa mimi ni mzaliwa wa Busokelo, wakasema nyinyi pamoja na nyie wote wachungaji wazaliwa wa Busokelo muondoke katika maeneo yetu ya jimbo la Kusini. Basi wakasema sisi tunakupa masaa 4. Basi nikasema mimi sina tatizo lolote. Wakaanza kusema toa makochi yako, toa vyombo. Nikaamua kutoa, na Wakristo, baadhi ya Wakristo wengine wakaanza kunisaidia kutoa vyombo. Kwa hiyo nikatoa vyombo, nikatafuta, wakasema tafuta gari, nikatafuta gari kwa gharama za kwangu. Zile taarifa za kupata kabla ya jambo lenyewe kutokea la sasa, hapana, sikuwa na taarifa za aina yoyote, zilifungwa, isipokuwa huko nyuma ni historia ndefu kidogo ambayo hata nikielezea kwa muda mfupi sana haitaleta mantiki makubwa. Moja wapo ni kwamba mchungaji mzaliwa wa usharika wa Isuba ambaye alikuwa anafanya kazi katika usharika wa Kasiabone alifukuzwa kule kuja Isuba. Sasa asilimia kubwa watu wakafikiri kwamba ni mimi nimepiga simu kwamba mkuu wa jimbo labda jimbo la Kati Itete ndio limfukuze mchungaji, na yeye mchungaji kuna vitu ambavyo yeye tuliwasiliana mimi na yeye ambavyo hakufuata utaratibu wa kikanisa. Tulipozungumza haya ndio haya mambo yakaanza kufanya nini kujitokeza katika usharika wa Isuba. Lakini mimi nasema ninamshukuru sana Mungu kwamba kweli sikuhudhurika pamoja na familia yangu siku ya jana. Nilikuwa na amani zote na nilifurahi sana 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 kupata tiketi pia ya kuondoka usharika wa Isuba. Nilipata tiketi nzuri sana, pamoja na kwamba nimeacha, ilikuwa jambo la dharura sana. Nimeacha mifugo, nimeacha ng'ombe watatu, nimeacha kuku zaidi ya kuku 60 sasa ambao sikuweza kufanya nini kuwakamata, lakini wapo pale pale usharikani, watu wanawatunza.
Sawa.
Ndio.
Na toka ulivyotoka kule mpaka umefika mahali hapa, labda mahali hapa ni sehemu ambayo ilishaandaliwa au ni ilikuwaje mpaka umefika mahali hapa?
Sehemu hii haikuandaliwa. Mimi wakati napata taarifa ya kwamba nafukuzwa, mimi niliandaa makao yangu kwamba nitakwenda kujihifadhi pale boda. Nikatafuta nyumba ya kupanga, nikampigia mwalimu akanitafutia nyumba ya kupanga, Lakini kuja kufika mpaka dakika hii mahali hapa, ninamshukuru sana Mungu kwamba hata Biblia neno la Mungu linasema mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Mke Mungu.
Na vijana wa kwaya ya Musa usharika wa Ipinda pamoja na vijana wengine walipopata taarifa kwamba mchungaji anafukuzwa usharika wa Isuba, walinipigia simu kwamba mchungaji, unapoenda boda, tumesikia kwamba mchungaji unaenda boda, lakini wakasema hivi, usitupite kwanza, upitie hapa usharikani, tunahitaji tuzungumze na wewe. Mimi nikafikiri labda wameniandalia zawadi au wanataka kuuliza jambo lolote, lakini nilipofika pale na gari nikashangaa wanasema gari liende usharikani. Kweli tukaenda usharikani, tukaanza kujadiliana, lakini vijana wa Fimbo ya Musa pamoja na vijana wa kati nikashangaa wanasema kwamba sisi haiwezekani hata kwenda boda, utabaki Ipinda hii, sisi hatutaki laana katika jimbo letu la kufukuza wachungaji ambao sio wazawa wa jimbo hili. Basi tukakaa kwa muda mrefu tukajadiliana na wenyewe wakajadiliana, ndio jana wamekuja kunitafutia nyumba hii. Kwa hiyo nyumba hii ambayo ninaishi sasa, ambayo nimejihifadhi, sio kwa nguvu zangu mimi, ni nguvu za kwaya ya Fimbo ya Musa usharika wa Ipinda pamoja na vijana. Ndio wametafuta hii nyumba, wameitafuta nyumba, wameilipia, wameiweka vizuri, ndio maana wakanihifadhi hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Pole sana baba.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa.
Lakini na habari za kutupiwa vyombo nje, je, ilikuwa ni habari za ukweli?
Hii habari ya kutupiwa vyombo nje zilikuwa za ukweli, kwa sababu wenyewe walisema sisi hatukutaki kuanzia dakika hii. Hatukutaki kuanzia dakika hii, sio mchungaji wetu, umetunya, sijui mambo mengi sana wamesema, lakini sisi tunasema shukuruni kwa kila jambo. Lakini niwashukuru sana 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 sana. Mimi kote huko nasema nawashukuru sana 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 Fimbo ya Musa na vijana. Hata neno la Mungu katika Injili ya Mathayo 25 anasema hivi, kadiri mlivyowatendea mmoja wapo wa hawa ndugu zangu, mlinitendea mimi. Nilipokuwa na njaa, nilipokuwa kiu, mkaja kuniona, mkanivalisha, mkanifanya nini. Lakini hawa Fimbo ya Musa wameifadhili familia ya mchungaji pamoja na hawa ndio wahubiri wakubwa sana. Hata kwa sisi tunaopanda madhabahuni kuhubiri, hawa ndio wamehubiri kwa vitendo.
Lakini mchungaji, wakati unapata taarifa hiyo jana ya kwamba uondoke sasa hivi, wewe uliwaambia nini wale watu kwamba sasa kwa sababu ni ghafla, hujajiandaa, hujafanyaje, ukuzungumza lolote?
Na ndio ndio Mimi nilizungumza nikasema nashukuru, naondoka. Sikuwa na kitu chochote kingine ambacho naweza nikasema kwamba niseme kwamba labda niombe hivi na hivi. Hapana. Wenye mali au wenye eneo wakisema ondoka, sasa huwezi ukafanya nini? Ukasema naomba si nifanye nini nifanye nini, utashangaa ya mbeleni yatakayokuja ni makubwa kuliko haya. Kwa hiyo nikasema afadhali niokoe uhai wangu mimi na familia yangu tuondoke. Ndio maana nimeacha mifugo. Nimeacha mifugo, nimeacha kuku, nimeacha ng'ombe.
Na hizo ng'ombe vipi ambazo umesema umeziacha?
Nimeacha ng'ombe.
Wao hakuna taarifa hadi sasa ya kwamba labda wakuletee mifugo yako?
Hiyo taarifa haipo, ila mimi mwenyewe ndio nahitaji niende nikawachukue wale ng'ombe pamoja mifugo yote, nikawachukue mimi.
Tunaona vitu viko nje.
Ndio.
Naona vitu viko nje hapa, au ndo vitu ambao walikutupia?
Hivi vitu ndio mali yangu. Lakini kwa sasa hivi vyote tungeingiza ndani. Kwa sasa ile nyumba ya gorofa hiyo bado inaendelea kukamilika. Sasa wamesema kwa muda huu nijihifadhi kidogo kwenye nyumba hii hapa, lakini baada ya kumaliza pale nitahamia ile nyumba ambayo vitu vyote hivi vinaweza vikaenea katika jengo lile pale.
Katika tukio lililotokea siku ya jana, siku ya Jumapili, labda wewe kama mama umeathirika vipi, au na hiki kilichotokea labda wewe kimekuathiri vipi na familia kwa ujumla?
Kusema ukweli, namshukuru sana Mungu. Mimi nilipopata taarifa, mchungaji ananiambia tunajiandaa kwenda ibadani. Mchungaji ananiambia kwamba leo anakuja kutufukuza.
Nilimuona Mungu katika maisha yangu. Rohoni kwangu kukabaki na amani, utafikiri nimepata zawadi. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote ya kwamba sijui naweza kukataa, unaweza kugoma, unaweza kufanya nini. Nilimuinua Mungu sana katika hili. Nikasema asante Bwana, kwa sababu wanasema shukuru kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Mimi nimshukuru Mungu, hata yalipotokea haya nimshukuru Mungu.
Hapa naona kuna mtoto pembeni. Ni mtoto wako, sio bure.
Mtoto wangu.
Ametoka huko kulikuwa na shule. Je, ameathirika vipi mpaka alipofika mahali hapa? Labda kwamba anaendelea kula na masomo au alipofika mahali hapa kuna jinsi yoyote ambayo ameathirika?
Ameathirika kwa sababu leo alikuwa na moko shuleni, yeye hajafika, hajaenda.
Pole sana.
Asante.
Pole mtoto.
Asante. Nashukuru Mungu damu haijamwagika pale.
Amina.
Asante. Dada hapo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Israel.
Jana wakati unalisikia swala la kuondoka babako kanisani, ulilipokeaje?
Kwa kweli, kwa ule mshtuko nilijisikia vibaya sana. Bora wangekuwa wametuandaa ili tujipange ndio tuondoke salama, lakini tulikuwa tumeshtushwa ghafla, nenda ibadani, ghafla nakutana na hilo timbuliko kwa kweli, lakini mwishowe nikashukuru kwa kila jambo.
Tulikuwa tunafanya interview na mchungaji ambaye amefukuzwa kwenye kanisa la Isuba, lakini pia kawazungumzia sana nyinyi kwaya ya Fimbo ya Musa pamoja na kwaya ya vijana kwamba mmemsaidia, mmemstiri pakubwa sana kutegemea kwamba ana uwezo wa kupata msaada kama huo. Lakini tukajaribu na sisi kwamba hebu tukutane na viongozi wa Fimbo ya Musa ili tujue ni kitu gani zaidi ambacho kimewasukuma hadi kumsaidia huyo mchungaji. Karibu.
Asante. Asante. Ninaitwa Imani Mwaijumba. Mimi sio kiongozi wa kwaya na haya mambo unajua ni ya utawala zaidi kwa miko na kanuni na kwaya kwa ujumla. Mimi siwezi kuwa, niseme tu kwamba sio msemaji wa nini wa kwaya. Tuna utawala wa kwaya kama ulivyosema, mlivyowatafuta viongozi hamjawapata, labda waongeza kusema. Labda mimi niseme tu kama mtu ambaye nilikuwepo kwenye nini, kwenye tukio, kwa sababu nimeshiriki kushusha mizigo ya mchungaji na kuitunza pale ambapo kwaya ya Fimbo ya Musa KKKT Usharika wa Ipinda wamemstiri mchungaji.
Eneo la ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Labda mie niseme kwa mawazo yangu ninavyofikiri kwamba kwaya ya Fimbo ya Musa pamoja na vijana walikuwa wanatimiza tu maandiko yanayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na jirani yako kama nafsi yako. Hilo moja. Lakini la pili, tulikuwa tunajaribu kutunza ushuhuda wa kanisa letu. Labda na la mwisho ni hali ambayo mchungaji yuko nayo, nayo ilikuwa kitu ambacho kiliwasababisha sana wanakwaya ya Fimbo ya Musa, KKKT Usharika wa Ipinda na vijana kujikuta wanaingia kwenye jukumu hili. Lakini pia niseme mchungaji anasema hivyo kwamba wamemsaidia, wamefanyaje, lakini hatuwezi kujisifu katika hili. Ila tunaamini tu kwamba ni Mungu alikuwa kazini, amefanya vile Mungu ambavyo alikuwa anapenda, ametutumia tu sisi. Sio sisi kwamba tumefanya, amefanya Mungu, ila Mungu ametutumia sisi.
Asante sana. Lakini pia pale wakati tumeenda kwake kufanya interview, ambapo sehemu ambayo mmemtunza, tumemkuta pia na yuko na familia ambayo ni kubwa. Ukiangalia mama mkwe yupo pale ambaye ni afya yake kidogo sio nzuri, pia na watoto wengi. Lakini pia unawaambia nini watazamaji wengine kama wewe Mwaijumba, kwa ushauri wako, kwa na jinsi ulivyomuona mchungaji ameshtukizwa tu, unawaambia nini watazamaji wengine?
Mimi na imani watazamaji wengine watakapoona hili jambo watapenda kufanya kama vile ambavyo Fimbo ya Musa na kwaya vijana wamefanya, ni kwa sehemu tu, lakini wako watu wengine wanaweza wakawa wanatamani kufanya kama walivyofanya kwaya ya Fimbo ya Musa. Mimi nafikiri ndugu waandishi wa habari, ninyi mnaweza kufanya kuona namna yoyote ile kuweka namba zake za mchungaji wazi pale, kwamba ili mtu yote anayetaka kujua Kwa kina zaidi tukio hili na kujua ni namna gani anaweza kumfikia, basi namba zake mlijitahidi kuziweka pale chini ili watu wengine ambao wanaona wanaweza wakafanya basi wawasiliane na mchungaji moja kwa moja.